Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, habari ambayo tunaendelea nayo hivi sasa ni mwendelezo wa habari zetu kuhusiana na namna ambavyo nchi za Afrika Mashariki na Kati zinapambana kufunga uchumi wa Tanzania kwa sababu Tanzania imeshindwa kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na mpaka hivi sasa Kenya imeweza kufunga boda zake na kutaja Tanzania na Somali kwamba ni nchi hatari katika uhai wa Wakenya baada ya kushindwa kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa ATV Africa, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu na tunakuachia video hizi za marais wa Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania, uweze kuangalia mtiririko wa namna ambavyo mambo yanaenda kuhusiana na swala la ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Lakini tunaitizama vipi uchumi wa Tanzania pale ambapo Kenya inajaribu kufunga mipaka yake kwa siku 30 kuhusiana na uchumi wa Tanzania? Je, hilo unalitizamaje? Karibu mtazamaji wetu katika mfululizo wa makala zetu.
The Public Health Emergency Operations Center calculates that there would be many thousands of infections across the country and indeed many more fatalities. It is, however, clear that we have still to deliver a fatal blow to this enemy that has afflicted our country and the world at large. In the last week, we have unfortunately witnessed an increased number of imported cases among individuals crossing into the country through our borders. And these new areas have become a matter of grave concern to us. Among the positive cases that have been registered in the country this last week, a total of 43 cases have recently crossed the border from neighboring Somalia and Tanzania.
Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana